Yaliyopita kwenye Mission Complete.
Yaani wewe umembaka mwanangu, vile vile unaendelea kumtishia maisha. Jonsi.
Naam baba, nakuja.
Yaani dadangu, sina hata dakika ya kuendelea kukaa hapa.
We kaka.
Bella, baba amefariki.
Ndiyo Bella, kaka yako ndiye aliyemuua baba. Eti kisa tu amemfumania akiwa ananitishia kwamba simwambie kaka kama yeye ndiye aliyenibaka.
Mission complete, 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 mission complete.
Unasikia Maria? Jikaze basi. Ni mitihani tu ya dunia, mambo yote yatapita. Unasikia? Nakuomba tafadhali, hebu nielewe basi. Hivi kwa nini haya jamani? Kwa nini? Unasikia Maria? Nielewe basi nakuomba. Maria, nielewe basi nakuomba tafadhali. Unasikia? Nielewe basi.
Kaka baba. Kaka baba amefariki.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Hivi mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari, na yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani, Amewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na yao samani, sababu mapenzi kuleta tafrani. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi.
Bella, umefuata nini hapa? Baada ya kuitendea familia yangu unyama na bado unasubutu kuja hapa?
Jones, nisikilize.
Nikusikize nini? Una nini cha kuniambia? Kwamba mimi sioni sisikii?
Tafadhali japo kidogo nakuomba.
Bella, nasema naomba toka nyumbani kwangu kabla sijafanya kitu kibaya. Nimesema toka!
Jones, unamaanisha?
Kama alivyokimbia kakako, naomba nao ukimbie moja kwa moja kwenye maisha yangu. Sitaki nikuone.
Mission complete, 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 mission complete.
Vipi Niki ndugu yangu? Mbona unaonekana hauko sawa kabisa?
Ni kweli siko sawa. Hapa nilipo nina matatizo makubwa sana na sielewi nitatoka vipi kwenye huu msala.
Matatizo? Ni matatizo gani hayo?
Besta, nakwambia ukweli kwa sababu wewe ni ndugu yangu wa muda mrefu sana na imani hautaweza kuniacha katika hili. Huko nilikotoka kuna makosa makubwa sana nimeyafanya.
Makosa? Ni makosa gani yamekufanya hadi wewe ukimbilie huku?
Besta, huko nilikotoka ndugu yangu nimebaka. Na sio hilo tu Besta, pia nimeua. Na hapo unavyoniona nimetoka kumkimbia Jones, alikuwa ananikimbiza na panga. Na mpaka nafikia hapa nilikuwa sielewi kabisa plani yangu nakimbilia wapi.
Niki, hilo tatizo kubwa sana. Na wewe hutakiwi kabisa kufika hapa, kwa sababu unaweza kusababisha mimi matatizo. Wewe unafikiri polisi wakija wakikukuta hapa mimi nitakuwa katika hali gani? Nitapona kweli?
Naelewa Besta, ila kwa sasa sina msaada mwingine wowote zaidi ya hapo kwako. Nahitaji unihifadhi kwa sasa, maana nina mipango mingi sana nataka niifanye.
Mpango wako ni upi sasa?
Mimi mpango wangu kwa sasa ni kukimbilia mbali kabisa na eneo hili. Na akili yangu yote ilikuwa imewaza kwa sasa nikimbilie Morogoro. Nahitaji nikakae huko hata kwa muda kwanza, mpaka ili swali litakapotulia ndo nijue nitafanyaje.
Morogoro? Mbona mbali sana huko?
Ni lazima niende mbali kwa sababu nikiendelea kukaa hapa nitajiweka rehani mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikiwa huko na imani itakuwa katika sehemu salama zaidi kuliko nikiendelea kukaa hapa.
Sasa Morogoro unakwenda kule, wewe una ndugu kule?
Hapana. Morogoro sina ndugu yoyote yule. Ila na imani nikiwa huko kuna marafiki zangu wa muda mrefu sana wanaweza kanisaidia, hawataweza kuniacha katika hili.
Wakati unakuja hapa nani mwingine ulimwambia?
Hapana, sikumwambia mtu yoyote yule.
Na sidhani kama kuna mtu anajua kama mimi nimefika hapa.
Niki ndugu yangu, nikushauri kitu. Unapokwenda Morogoro huko jaribu sana kuwa makini, maana mkono wa sheria ni mrefu sana na tofauti unavyodhani wewe kwamba kwa kwenda Morogoro utakuwa sehemu salama. Usijisahau ndugu yangu, kuwa makini sana.
Nakuelewa Besta. Nakuelewa. Na nitajitahidi kuwa makini katika hilo.
Sawa.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete.
Bella, umefuata nini hapa?
Usaliti, visasi vinatawala dunia.
Baada ya kuitendea familia yangu unyama na bado unasubutu kuja hapa?
Mission complete.
Jones, nisikilize.
Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia.
Nikusikize nini? Una nini cha kuniambia? Kwamba mimi sioni sisikii?
Mission mapenzi ni kitu gani?
Tafadhali japo kidogo nakuomba.
Bella, nasema naomba toka nyumbani kwangu kabla sijafanya kitu kibaya.
Mbona wengi leo wapo kwenye hatari, na yanaleta maumivu na nyingi
Nimesema toka!
Jones, unamaanisha?
dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani, yamewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na yao samani, sababu mapenzi kuleta tafrani.
Kama alivyokimbia kakako, naomba nao ukimbie moja kwa moja kwenye maisha yangu.
Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na
Sitaki nikuone.
Mchilo.
Mbona unalia
Hapana Mchilo, nipo sawa, nipo sawa.
dada? Uko sawa vipi wakati mimi nakuona unalia?
Ni kweli mdogo wangu, sipo sawa. Maana kwa kina Jones kuna msiba, alafu Jones kanifukuza.
Kakufukuza kwa sababu kaka Niki ndiye aliyemuua babake, si ndio? Mimi najua kila kitu kinachoendelea, kwani hata Maria alibakwa na kaka Niki, na kifo cha babake Maria kimetokana na kaka, maana alimkuta anamtishia Maria kuwa asije kumwambia mtu wowote kama yeye ndiye aliyembaka.
Mchilo, hizi taarifa umezitoa wapi wewe?
Mimi nimekutana na kaka Niki akiwa anakimbia, tena alionekana kuwa na wasiwasi sana. Yule si kaka Niki? Kwa nini anakimbia? Na amekutwa na nini? Kaka Niki,
Mchilo, umekuja na nani?
mimi nipo peke yangu, nimetoka shule. Wewe unakimbia alafu unaonekana una wasiwasi sana.
Mchilo, ndio wangu, najua wewe ni mtoto wa kiume mwenzangu. Inabidi tu nikwambie ukweli. Mimi ndo niliyehusika na kumbaka Maria. Na hata hivyo nilipogundua kuwa mbakaji anatafuta, ilibidi niende kwao na kina Maria kwa ajili ya kwenda kumtishia ili asije akasema hiki kitu. Na haikuishia hapo, nikaja nikakutwa na baba yake. Hivyo hapa ninapokuambia nimefanya mauaji, na hapa nilipo nakimbia. Nimetoka kumkimbia Jones, anapanga na nikimbiza.
Kaka, mbona sikuelewi? Unaniacha njia panda, unataka kukimbia na unakwenda wapi?
Yaani hapa nilipo mdogo wangu, nakimbilia Morogoro. Na naomba hizi salamu mfikishie dada. Mwambie kuwa mimi naondoka. Sipo hii Tabora, naenda Morogoro.
Kaka. Lakini kaka, hivi ninavyokuambia Niki hayupo tena hapa, ameshakimbia.
Yajayo kwenye Mission Complete.
Dada, naomba unipeleke alipokuwa kaka Niki. Siwezi kuona mtu anafanya unyama afu sisi tunakaa kimya tu.
Bela, sidhani kama muda huu ni sahihi wa kuzungumzia unaoniambia. Mimi ninachohitaji kujua ni wapi Niki alikokwenda.
Mchilo, mimi sidhani kama itakuwa rahisi kumpata, kwa sababu huko alipokimbilia hakuna hata mmoja kati yetu aliyewahi kufika.
Sasa tatizo liko hapa. Mi najua kaka Niki yupo Morogoro, lakini sijui wilaya gani, mjini, vijijini, sijui. Utaanzia wapi sasa?
Sheria ina macho tofauti na macho ya kwetu. Namaanisha sheria inaona mbali kuliko tunavyoona sisi.
Baada ya kila kitu kuisha, mimi sidhani kama naweza nikakuoa wewe.
Unasema na kwa nini usinioe?
Siwezi kumuoa mwanamke ambaye familia yake imesababishia matatizo makubwa kwenye familia yangu. Mimi nitakuangaliaje?
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Hivi mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari, na yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani, yamewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na yao samani, sababu mapenzi kuleta tafrani. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi.
Mission complete. Mission complete. Mission complete. Mission complete. Mission